Kazi tunayo. Habari tulizonazo ni kwamba matatizo ya akili kwa sasa yameongezeka kwa asilimia 25, na hii inalifanya Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa Duniani kutoa wito wa kufanyika kwa mageuzi katika mifumo ya afya ya akili duniani, likisema kwamba kuna ongezeko la matatizo ya akili tangu kuzuka kwa janga la virusi vya korona. Katika hafla ya uzinduzi wa tathmini pana ya afya ya akili ambayo ni kubwa kuwahi kufanywa na shirika hilo la afya tangu kuanza kwa karne ya 21, shirika hilo limesema kwamba hali ya msongo wa mawazo na sonona duniani imepanda kwa asilimia 25 katika mwaka wa kwanza wa janga la virusi vya korona. Mnamo mwaka 2019, kabla ya kuzuka kwa janga hilo, shirika hilo la afya WHO lilikadiria watu bilioni 1 walikuwa wanaishi na matatizo ya akili. Miongoni mwa mambo ambayo yanachangia msongo wa mawazo ni udhalilishaji wa kingono pamoja na uonevu wakati wa utoto. Shirika hilo limetoa rai kwa mataifa kuchukua hatua kushughulikia swala hilo la matatizo ya akili kwa kubuni mipango ambayo itawasaidia wenye uhitaji. Sasa hii nao balai. Lakini sije kushangaa ukajikuta mwenyewe tayari una tatizo la akili hapo halafu hujui. Kizaazaa. Mimi naitwa Harith Jaha.